Kwanza nimefurahi sana kwamba chuo chetu kikuu cha ushirika Moshi kimeandaa mkutano wa kimataifa kwa kushirikiana na chuo cha ushirika cha Kenya, chuo kikuu cha ushirika cha Kenya. Na mkutano huu umeleta watu kutoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Ulaya kama nchi kama Finland, wametoka Nigeria na kadhalika, wametoka India. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba kuna ushirikiano huo, na tungependa kuendelea kusisitiza vyuo vikuu haviwezi kuwa ni vyuo vikuu kama vinajifungia ndani tu. Lazima viwe na ajira ya wahadhiri kutoka nje, ili na Watanzania wengine wakafundisha huko nje, washirikiane katika mambo ya utafiti, washirikiane katika mambo kama haya ya mambo ya mkutano wa kimataifa. Sasa mkutano huu unajadili mambo ya ushirika, kwa sababu chuo kikuu hiki ni chuo cha ushirika. Kitu cha kwanza ambacho nimesisitiza ni kwamba mageuzi yetu ya elimu yanataka vyuo vikuu vingine vifanye shughuli ambazo ni za amali. Kwa ushirika ni aina fulani ya mafunzo ya amali. Kwa mtu akisoma uchumi hapa lazima asome uchumi unaomuelekea kwenye ushirika. Akisoma uhasibu lazima uendane na ushirika, ili kozi zote zinazotolewa ziendelee kujenga mfumo wa ushirika, badala ya vyuo vikuu vyote kutaka kutoa taaluma ile ya jumla ambayo baadhi ya vyuo vikuu tayari vinatoa. Lakini jingine nimejaribu kuwahimiza watafiti hawa wanataaluma kuangalia namna ya kutumia ushirika kutatua changamoto katika kilimo na uchumi wa vijijini. Kama mnavyofahamu, takriban theluthi mbili ya watu wetu wanafanya shughuli za kiuchumi vijijini. Kwa Tanzania asilimia 58 ya nguvu kazi inafanya shughuli vijijini, na hasa shughuli za kilimo na hasa shughuli za mazao. Lakini hao theluthi mbili wanachangia chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Kwa hakika kilimo cha mazao kinachangia kwa Tanzania asilimia 15 tu ya pato la taifa. Kile unachochangia ndicho unachotumia. Kwa kama unachangia asilimia 15 ya pato la taifa ndicho unachokula. Kwa maana hiyo pato lote la uchumi wote wa nchi, pato lote wale wanaotegemea kilimo cha mazao wanapata asilimia 15 tu ya pato la taifa. Kwa ndio maana umaskini vijijini upo, na hii inatokana na kuwa na tija ndogo. Ndio maana kwa mfano mafuta ya kula bado tunatumia nusu trilioni ya fedha zetu kununua kutoka nje kwa sababu tija ni ndogo. Na vile vile ndio maana tuna umaskini mkubwa vijijini na uwiano mbaya wa mapato. Sasa swala hili linaweza likatatuliwa kwa kutumia tafiti kama Wizara ya Kilimo inavyofanya, kufundisha watu na huduma za ugani, lakini vile vile tunaweza tukapunguza hili tatizo kwa kutumia ushirika. Sasa nimetoa mfano wa juhudi ambazo zinaanzishwa na Wizara ya Kilimo, zitaanzia pale Rombo, kwamba kilimo cha ndizi, migomba sio lazima kiwe ni mashamba makubwa ya mtu mmoja kama ilivyo nchi kama Philippines au Ecuador. Wakulima wale wadogo wadogo kuunganisha nguvu zao kwa ushirika, kila mtu na shamba lake, lakini namna ya kupanda na kuvuna na kuuza ifanywe kwa ushirika, ili tuweze na sisi kuuza ndizi zilizo bora katika masoko ya kimataifa. Kama Dubai hapa ni karibu sana. Sisi kama Rombo tukiweza kuzalisha ndizi vizuri za kula kama ndizi mbivu, tunaweza tukapitia Mombasa hapa tukauza vizuri na wananchi wakapata fedha nzuri. Hilo linawezekana vile vile kwa mazao mengi tu kwa kuunganisha nguvu za wananchi. Kwa hiyo nasema kwamba ushirika hauwezi kutatua kila kitu. Tunahitaji utafiti wa namna bora ya kulima kuongeza tija. Tunahitaji huduma ya ugani ambayo inapeleka kile tunachokifahamu kwa wakulima vizuri, lakini kuna maeneo mengi ushirika unaweza kusaidia wakulima wadogo wadogo wakalima kana kwamba wanalima kwenye shamba moja kubwa na kuuza. Wizara ya Kilimo na kitu kinachoitwa block farming, kwamba kila mtu na shamba lake, lakini actually yale mashamba yanapanda kwa wakati mmoja aina fulani ya mazao, alafu kwa pamoja wanajaribu kuuza ili kuteka soko. Kwa hiyo ni challenge hao wajaribu kufanya hilo, kuliangalia kama sehemu ya mchango. Lakini swala la ushirika liko kwenye kilimo, liko kwenye mifugo, liko kwenye huduma za fedha, liko kwenye ujenzi. Kwa mfano Building Societies Kenya ni kubwa sana, inawasaidia watu kuweza kupata nyumba za kuishi kwa kutumia aina fulani ya ushirika. Kwa kweli nimefurahi sana kwa mkutano huu. Mwakani wanafanya Kenya, mwaka unaofuata wanafanya Tanzania. Ni ushirika ambao serikali ingependa uendelee sana. Na kwenye hili swala la kilimo, kama anavyosema serikali yetu, hasa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri sasa wa kilimo Mheshimiwa Bashe, bajeti ya kilimo imetoka bilioni 294 inakaribia trilioni 1. Kwa hiyo masuala haya ya ushirika yanaweza yakawakusanya wakulima wakafaidi zaidi na nyongeza hii ya fedha, hasa katika masuala ya umwagiliaji. Hata umwagiliaji unahitaji aina fulani ya ushirika. Hauwezi kumwagilia shamba lako mwenyewe, wenzako hawafanyi umwagiliaji, Ukivuna kuweza kuuza vizuri, hutaweza kuuza vizuri. Lakini mkikaa kwa wakulima wengi kwa pamoja, ukawa na umwagiliaji alafu mkashirikiana katika masuala ya masoko, mnaweza mkaenda mbali sana. Ninachoweza kusema ni kwamba serikali, ninavyofahamu, na bahati nzuri nimekaa Wizara ya Kilimo mwaka mmoja, nguvu kubwa sana tunawekeza katika kufufua juhudi za ushirika. Hapa katikati kumekuwa na changamoto kidogo. Hapa Moshi hapa ushirika wa Mwafrika wa mazao ulianza hapa kwa Afrika nzima. KNCU ilianzia hapa. Ilikuwa ndio ushirika wa kwanza kabisa wa Afrika wa Mwafrika wa kilimo cha mazao. Na vile vile Tanzania kwa muda ilikuwa na chama kikubwa zaidi cha ushirika wa mazao kuliko nchi nyingine yote, Nyanza, kuliko Wasukuma. Kwa hiyo tuna historia hiyo, tuna haja ya kuhakikisha kwamba tunarudi kule, kwa sababu kwa kweli ushirika unasaidia. Vigumu sana mkulima mwenye shamba dogo aweze hata kupata soko zuri kama anauza mwenyewe. Vile vile kupata pembejeo nzuri hawezi. Hata umwagiliaji kama nilivyosema inahitaji kwenda kwenye ushirika. Kwa hiyo nafahamu juhudi za serikali, nafahamu juhudi za Wizara ya Kilimo, na nyie waandishi wa habari mnazifahamu kwa sababu mnafuatilia na bajeti inavyokwenda. Na kwamba serikali imebakisha hiki chuo kikuu kiwe ni chuo kikuu cha ushirika. Sio chuo kikuu, ni chuo kikuu cha ushirika. Na hicho tunawahimiza sana wasiondoke kwenye lengo hilo, wahakikishe kwamba vile vile wanajielekeza katika ushirika. Ni aina fulani ya mafunzo ya amali. Vile vyuo ambavyo vinaendana na mafunzo ya amali tutavihimiza vibaki kule kule, ili kuwa na impact kubwa zaidi katika kazi wanazofanya.